Songe mbele mtazamaji, ambapo wafanyabiashara jijini Nairobi na viunga vyake wanakadiria hasara kubwa. Hii ni kufuatia maandamano ya jana ambapo watu walijitokeza barabarani wakitaka haki itendeke kwa familia ya mwalimu aliyeuawa Albert Ojwang.
Wafanyabiashara hao walitoa wito kwa mashirika ya usalama kuwahakikishia usalama wao na biashara zao kila kunapokuwa na maandamano ambayo wanasema kwa kiasi kikubwa yameingiliwa na wahuni.
Timothy Kipnusu alizuru maeneo ya katikati mwa jiji la Nairobi na sasa anatuandalia taarifa ifuatayo.
Eneo la kati la biashara jijini Nairobi siku moja baada ya maandamano ya kushinikiza haki kwa mauaji ya mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang. Taswira ya madirisha yaliyovunjwa, mali iliyoharibiwa na mapipa ya takataka yaliyoteketezwa ndiyo inatukaribisha.
So hapa hivi ndio penye tunategemea, na sasa vita ikikuwa hapa na pale tunapata venye tunaumia.
Kama sisi like freelance photographers, let's say like hapa kwa street, unaona like kama jana, that was a loss to us kinda.
Uchunguzi wa moja kwa moja wa kituo cha runinga ya KBC Channel 1 ulifichua kuwa hali ya kawaida inarejea taratibu, ingawa wakazi na wafanyabiashara wengi wanahofia maandamano yajayo.
Jana tumekuwa na hasara kubwa sana, hatukuuza. Kuna wengine waliharibiwa mashop, kuna wengine walikuwa na hasara kubwa sana. Ninaomba serikali yetu ingilie hii mambo.
Baadhi yao walisema walilazimika kufunga biashara zao kutokana na hali ya machafuko ya maandamano ambapo wahuni walipenyeza na kupora na kuharibu mali.
Tunaomba tu tafadhali, wizi wakati wa maandamano haisaidii, sisi ndio inaumiza. Kama ni maandamano ikuwe tu maandamano ya amani, lakini shida imechanganyikana maandamano, watu wenye si wezi na wezi.
Wanataka mabadiliko makubwa katika huduma ya kitaifa ya polisi NPS.
Hakuna haja ya serikali kuwa katika mamlaka na inafanya watu wale wanastahili kulinda ndio wanaua. That is very inhuman. It is so much inhumane.
One thing I would advocate for, it is peace and peace and peace.
Kufuatia tukio la hapo jana, Wakenya wanazidi kutoa ghadhabu zao kuhusiana na jinsi maafisa wa polisi wanavyotumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano, wakitoa wito kwa serikali kuwachukulia hatua kali wale ambao wanatekeleza mauaji. Timothy Kipnusu, Darubini, Nairobi.